Ndiyo. Ndiyo bana. Ndiyo.
THOBIAS KIFARU, msemaji wa Mtibwa Sugar. Leo mambo sio mazuri, Mtibwa amekubali kupoteza kwa kufungwa magoli 2-0. Mchezo wa kwanza alifanikiwa kumbana mbavu Simba, lakini shida iko wapi leo?
Makosa ya sisi wenyewe. Ukiangalia magoli waliopata Simba, safu yetu ya ulinzi ilikosa umakini. Lile la kwanza, safu yetu ya ulinzi ilikosa umakini na kumpa nafasi mshambuliaji kufunga kiurahisi. Nadhani hili ni kosa la sisi wenyewe ambao tunastahili kubeba lawama. Simba ni timu kubwa, huwezi ukaibeza. Moja ya timu kubwa sana, ina mipango mikakati mikubwa, ina wachezaji wazoefu. Kwa hiyo nikili Simba timu kubwa, ilitumia udhaifu wetu kupata goli la kwanza. Hata goli la pili lilitokana na
Goli la pili tumeona kama Kado analalamika.
lile ni goli, lazima tuangalie lile ni goli. Mwamuzi akiamua ni goli. Kwa hiyo tukili tu kwamba ni goli ambalo sisi wenyewe tulishindwa kutengeneza umakini kwenye safu ya ulinzi.
Mechi iliyopita mlitoka sare kule Manungu na sasa hivi unaona Simba ambao mcheza nao kule na Simba ambao mcheza nao leo imewazidi wapi?
Kwanza sisi wenyewe tumefanya makosa kipindi cha kwanza. Dakika ya kwanza mpaka dakika ya 10, 15 tulipata nafasi mbili tatu, lakini umakini ulikosekana kwenye safu yetu ya ushambuliaji. Sisi wenyewe tunastahili kubeba lawama, sababu tulitakiwa tutangulie kupata goli. Nadhani mwalimu Salum Mayanga inabidi afanye marekebisho kwenye safu ya ushambuliaji. Kama tungekuwa makini, basi ili ushindi ulikuwa wa kwetu, tungemaliza Simba mapema sana. Lakini walitumia sisi kukosa kosa zetu, Simba akasema hapana, akarudi kwa presha kubwa, wakaanza kushambulia na kupata magoli.
Umekuwa msemaji kwa muda mrefu, umekuwa afisa habari kwa muda mrefu. Tofauti ya msimu huu na msimu mwingine, msimu huu umekuwa tofauti sana mpaka ligi inakaribia kumalizika. Kule chini watu hawajui nani atashuka, nani atacheza playoff na vitu vingine. Msimu huu unaonaje?
Kwanza ligi tajiri, nipongeze shirikisho la mpira wa Tanzania na bodi ya ligi kwa kuwashawishi wale ambao wanaweza kuifanya ligi yetu kuwa bora. Sasa hivi soka yetu kwa Tanzania, kwa Afrika Mashariki, inawezekana ligi yetu ikawa bora sana kutokana na mipango mikakati ambayo imewekwa na shirikisho la soka la Tanzania na bodi ya ligi. Imetafuta watu ambao wanaipendezesha ligi. Huoni vilabu sasa vinakwama kwenye mahoteli, huoni vilabu vinashindwa kulipa mishahara, huoni vilabu vikishindwa kusafiri. Hii yote ni mipango mikakati ambayo imewekwa vema na shirikisho la soka na bodi ya ligi kwa kushirikiana na wizara husika ya michezo. Swala la kukuza michezo linaonekana kwamba soka yetu inakuwa, na ukiangalia ligi imekuwa mzuri yenye ushindani mkubwa. Tumeshuhudia ligi mpaka bingwa amepatikana na bado nafasi watu wanapigana kuwania kukaa sawa kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu ya NBC.
Unaona yule aliyekuwa bingwa analistahili?
Kwanza nilitabiri mapema sana. Nilitabiri Yanga kipindi raundi ya kwanza, raundi ya pili ilipoanza, nikasema Yanga anakuwa bingwa. Nimekuwa kwenye tasnia ya michezo kwa muda mrefu sana, miaka 37, 38. Nimekuwa nikiangalia Yanga kwa mipango mikakati ambayo wameiweka toka mwanzo, nikasema hawa wamebaini kitu na wanataka kitu mwishoni mwa ligi hii ya NBC na wameweza kufanikiwa, sababu wamekuwa lao moja, wameona miaka minne wamekaa bila kupata ubingwa wowote. Wameanza mikakati, uongozi wameunda timu, wamefanya usajili mzuri, uongozi umekuwa na muunganiko na mashabiki, na swala la benchi la ufundi lao limekuwa moja, na hatimaye wameweza kufikia malengo ya kuitwa mabingwa wa Tanzania wa ligi kuu ya NBC. Wamefanya kazi nzuri.
Unakwenda kucheza nao sasa, labda ile rekodi ambao wanaiweka mpaka sasa, wamepata ubingwa lakini wana rekodi ya unbeaten ya kuto kufungwa. Wanamaliza mchezo wana alama tatu ama wanatoka sare. Ile rekodi labda Mtibwa mnakwenda kuipungua ama kuibadilisha rekodi hiyo?
Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, na mchezo wa mpira unachezwa na binadamu. Binadamu yote hana ukamilifu kwa 100%. Unaweza kusema Yanga huyu hajafungwa mechi yoyote toka ligi mpaka inafikia ukingoni, na bado atacheza na wakatamiwa tarehe 29 Juni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Bado ni kitendawili, lakini dakika 90 ndizo zitaamua Yanga kuendelea kufanya vema kutofungwa au Yanga kupata dosari kuadhibiwa na Mtibwa kwenye mechi ya mwisho ya ligi kuu ya NBC. Mchezo wa mpira bwana una mambo mengi, na mchezo wa mpira unachezwa na mwanadamu. Hata wewe huna ukamilifu kwa 100%, ndipo unaposema unaomba radhi, jamani, nimekosea kufanya hivi na hivi. Kwa binadamu yote na mapungufu yake.